Tafadhali bonyeza subscribe iliyoko chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ni ukweli usiopingika kwamba kutokuwepo kwa Sir Alex Ferguson katika klabu ya Manchester United kama kocha mkuu tangu aondoke kocha huyo, klabu hiyo ya Manchester United imekuwa haifanyi vizuri katika michuano mbalimbali, kuanzia michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, lakini pia hata katika ligi kuu nchini Uingereza. Lakini hapa tutaangalia na tutafahamu makosa 7 waliofanya mashetani hao wekundu tangu aondoke kocha huyo Ferguson, ambaye inasemekana ndiye kocha aliyefundisha klabu hiyo kwa muda mrefu zaidi kuliko kocha yoyote. Kosa la kwanza ni kumteua David Moyes kuwa kama kocha wa Manchester United. Kwa wakati ule alionekana kama yalikuwa ni maamuzi sahihi kwa Moyes kuziba pengo la Ferguson. Moyes ambaye aliifanya kazi pamoja na Everton kwa kuitumikia klabu hiyo kwa takriban miaka 11 bila kuwa na bajeti kubwa ya wachezaji, huku klabu hiyo ya Everton ikimaliza katika nafasi 7 za juu kwa kila msimu. Hata hivyo, kibarua chake ndani ya Manchester United kilidhihirishwa kwamba kiti hicho cha ukocha ndani ya Old Trafford kilikuwa ni maji mazito kwake. Moyes alifukuzwa baada ya miezi 10 tu ndani ya Manchester United, wakati msimu huo klabu hiyo ya Manchester United ikimaliza katika nafasi ya 7 na miongoni mwa nafasi mbaya zaidi kuwahi kushika kwa klabu hiyo tangu mnamo mwaka 1990. Kosa la pili, kumnunua Di Maria kama rekodi kubwa nchini Uingereza. Baada ya kuwasili kwa dau kubwa la pound milioni 60 kutoka Real Madrid katika dirisha dogo la uhamisho mnamo mwaka 2014, mashabiki walikuwa na hamu kubwa juu ya Di Maria kufanya kazi ndani ya Old Trafford. Hata hivyo, mambo hayakuwa mambo. Di Maria alifunga mabao matatu tu katika ligi kuu nchini Uingereza na alipoteza nafasi yake katika kikosi cha kwanza, huku mwishoni mwa mwaka 2014-15 akihamishwa na kwenda PSG baada ya kiwango chake kushindwa kumshawishi kocha Louis van Gaal pamoja na mashabiki. Kosa la tatu, kumwongezea mkataba Jose Mourinho. Baada ya kutoa ubingwa wa Europa pamoja na kombe la ligi katika msimu wake wa kwanza ndani ya Old Trafford, Manchester United iliamua kumwongezea mkataba kocha wake wa Kireno Jose Mourinho mnamo Julai 2018, ambapo mkataba huo ungemalizika mnamo mwaka 2020. Hata hivyo, baadaye iligundulika kuwa yalikuwa ni maamuzi ya ajabu baada ya klabu hiyo kushindwa kununua wachezaji ambao kocha huyo alikuwa anawataka, huku timu hiyo ikidondokea katika migogoro mingi na kocha Mourinho kugombana na wachezaji baadhi katika klabu ya Manchester United, na mnamo Desemba mwaka 2018 kocha huyo akafukuzwa katika klabu hiyo ya Manchester United. Kosa la nne, kumnunua na kumlipa Alexis Sanchez pound 500,000. Uhamisho wa star wa kimataifa wa Chile Alexis Sanchez kutoka katika klabu ya Arsenal kwenda Manchester United Januari 2018 unaweza kuweka katika kundi la uhamisho mbovu zaidi kuwahi kufanyika katika historia ya ligi kuu nchini Uingereza. Ameifungia Manchester United mabao 5 tu na pia amekuwa akisumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara. Wakati mwingine anapokuwa fiti anacheza ovyo na wakati mwingine anatupwa bench. Inadaiwa mshahara wake wa paundi 500,000 kwa wiki uliwafanya wachezaji wengine wa United kama vile David De Gea kutaka kulipwa pesa nyingi zaidi, la si hivyo akataka kuondoka Manchester United. Kosa la tano, kumruhusu Wilfried Zaha kuondoka katika klabu ya Manchester United. Kuletwa kwa kocha David Moyes katika klabu ya Manchester United kulikuwa ni tatizo, na yeye akaongeza kosa jingine kwa kumruhusu mchezaji Wilfried Zaha kuondoka Old Trafford. Zaha ambaye alijiunga na Manchester United kutoka katika klabu ya Crystal Palace kwa paundi la dau milioni 13 Januari 2013, huku akiwa mchezaji wa mwisho kusajiliwa na Sir Alex Ferguson katika klabu ya Manchester United. Hakuwahi kucheza chini ya Ferguson kwa sababu kwa mujibu wa dili hilo alimrudisha kwa mkopo Palace mpaka mwisho wa msimu. Hata hivyo, chini ya Moyes alicheza mechi 4 tu na hakuwahi kucheza chini ya Van Gaal. Baadaye alipelekwa kwa mkopo Cardiff City kisha akauzwa jumla jumla katika klabu yake ya Crystal Palace. Kwa sasa Zaha ameibuka kuwa mmoja kati ya mastaa wakubwa katika soka la Kiingereza, huku akitakiwa na klabu kama vile Arsenal. Pauni la Zaha kwa sasa limefikia mpaka pauni milioni 80, na si ajabu Ferguson mwenyewe alijua kuwa amemnunua Zaha kwa namna gani na huenda angemfanya star mkubwa katika Old Trafford na ligi kuu nzima ya Uingereza. Kosa la sita, kumpa Anthony Martial mkataba mpya. Siku zote kulikuwa na uvumi wa hali ya baadaye wa star wa kimataifa wa Ufaransa Anthony Martial pale Manchester United, haswa wakati wa utawala wa Jose Mourinho. Hata hivyo, baada ya kufufuka na kucheza Vyema katika utawala wa kocha mpya aliyofuata Ole Gunnar Solskjaer, United ulimpa mkataba wa miaka 5 Anthony Martial mwezi Januari. Kuanzia hapo Anthony Martial amefunga mabao mawili tu na kuachwa nje katika mechi za mwisho za klabu hiyo ya Manchester United, huku tabia yake ikisemekana kwamba sio nzuri. Hata hivyo, kocha Ole Gunnar Solskjaer yupo tayari kumuuza star huyo katika dirisha hili dogo kutokana na tabia zake mbovu alizozionyesha katika msimu ulioisha. Kosa la saba, kucheleweshwa kwa hatma ya David De Gea. Pamoja na fomu yake mbovu katika miezi karibuni hivi katika ligi kuu nchini Uingereza, David De Gea ambaye amekuwa mmoja kati ya makipa bora zaidi duniani, huku mkataba wake ndani ya mashetani hao wekundu ukitarajiwa kuisha mwishoni mwa msimu wa 2018-19, huku mabosi wa United wakitumia kipengele kidogo cha kumuongezea mkataba mmoja kipa huyo Muhispania kutoka katika taifa hilo. Hata hivyo, mpaka sasa David De Gea hajasaini mkataba mrefu kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Manchester United, na akihusishwa kuhamia au kwenda katika klabu nyingine ikiwemo PSG kutoka kule katika nchini Ufaransa. Kuna uwezekano United ikalazimika kumuuza kwa bei ya tupa tupa katika dirisha dogo, ikihofia kwamba ataondoka bure katika msimu ujao ambao mkataba wake utaisha rasmi. De Gea anadaiwa kutaka mshahara mkubwa kama ule ambao analipwa Alex Sanchez wa takriban pound 500,000 kwa wiki. Hivyo basi hayo ndiyo makosa kadhaa au ndiyo matatizo makubwa ambayo yameikumba klabu ya Manchester United tangu aondoke Sir Alex Ferguson. Hii ni AtherTV, tafadhali endelea kutufuatilia, endelea kuona sisi kupata updates na kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanajiri na kutokea kwenye sports, entertainment, celebrity news na mambo mengine mengi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Till the next time, na kuambia bye bye.